Watu wangu mnasemanga wezi mnakosea. We? Mnasema wezi wa phone snatchers kwa motorbike mnakosea. Manze wacheni niwaambie. Mnaona hawa vijana wawili wa smart hivyo? Yaani nimewaona wameniniwa, yaani after kusnatch simu ya mtu wakakimbizwa na hiyo motorbike yao wakashikwa na hivyo ndio wameisha. Yaani hata hapa sijui watu wameandika rest in peace ama ni rest in hell. We? Yaani hata I don't know what is wrong with this generation. Yaani ni kama siku zao za 40 zilikuwa zimefika. Yaani nakwambia nimeshtuka. We? Nimewaona pale Utawala. Hebu tuone comments. Presenter John anasema ukiwa pale Kisumu, vijana wengi wenye umri kama hii wanapiga watu na kuwapokonya simu. It's sad my people. Ati hamna cha rest in peace kwa mwizi, wacha wachomwe na moto huko penye wanaenda. Yaani we unajinyima utafute na mwingine akuja achukue tu. Anayetetea mwizi pia naye ni mwizi ama amezaa mwizi. Wacha watumwe kaa hawataki kujituma. What's really wrong with this youth? Hawataki kujituma actually. Wacha wakufe mafala sana. Wezi inafaa hivo wakufe tu. Mimi leo ni Mungu aliniokoa nikienda job. Karibu wanidunge na Hadi mpatane nao hapa Utawala ndio huruma itaisha. Sahi my neighbor ame ako si eti rest in peace. Hapa pia utasikia mtu akisema acha wivu because people believe that you only. If indeed they were the true snatchers, then it is worthy because the youth want good life without sweat. Wataisha tu wakishavuta bangi yao wanawaona hao ndio kusema mafala nyinyi. Wachomwa kabisa, that's good news. Wezi hawana huruma, kwa hivyo hata wao hawafai kuhurumiwa. Kuchomwa hata sio dawa, wangekatwakatwa hizo mikono na miguu yote ndio maisha yao. Kama wezi hamna shida, vijana wadogo hawataki kujituma. Wawekwe ndani kabisa, hapo sawa. Hasara kwa wazazi wao na wenye pikipiki. Woye! Mungu awape kazi ya kufanya. Ni damu iliyo na hatia ndio ilimwagwa. Wakufe kabisa. Wazazi wao wazae tena kama hawakufunzwa na parents. Na vile wanakaa innocent. Eulogy iandikwe ukweli, msiba wa kujitakia hauna pole. Na kuonea huruma kijana ukisema rest in peace, let them rest in pieces, no mercy for the thieves. Wakufe, let them rest in pieces. These news are not sad, they are good news. It's not heartbreaking as people have suffered. These children are learning hard way. Get rich or die trying. Life well ended. It was sad I was there. Rest in peace. Work hard, nothing comes for free. Utawala is not for the wicked actually. Huku ukijaribu kuiba ni uchunge usipatwe. Anyway, let their soul rest in peace. Siku za mwizi ni 40 na huwezi futa hiyo msemo. Unapewa pikipiki ya bluu bure, wewe unaenda kupora watu simu na pesa. We? Nikikumbuka mlango kubwa on Wednesday naibiwa mchana na hawa vijana, acha tu. Umeniibia tena watoa wataka kuniua for what? Rest in peace my phone. Wachomwe kabisa. Nonsense, even hao wakupata either wakuue ama wakuachie alama pia au wakipate chinja au Sayuni direct. But maandiko yasema asiyefanya kazi na asile, who are they? Last year December nilivamiwa na wezi tao, wakaanza kuniita mwizi, almost waniue. Sahii siwezi hurumia mwizi. Hata Brown pia naiba. Absolutely, they deserve it kwa shetani straight. What's the saddest news here if I may ask? They work out wakiiba, right? Huh? I love this. Wachomwe kabisa.
How is it sad news and they were caught stealing? Do you know how thieves traumatize people out there? Iko sawa. Sad news or good news? Aki Mungu wangu. Congratulations to those who did this, cause hawa vijana wanataka soft life na hawataki kumwaga jasho. Ni ukweli siku za mwizi ni 40. Sasa hawa wazazi wanagoja wasaidie kuinua standards of living at home na vile walishughulikiwa wasiwe viwete, kisha wanafanya maaibu. Iko sawa, sioni ubaya, hii dunia hakuna njia ya mkato. Siku ya 40 ikifika, miti yote huteleza. Mimi siwezi furahia vijana wadogo kaa hawa wakiuliwa, si kupenda kwao. Mungu linda hiki kizazi. Thieves have no space in Kenya. Do not steal is the one of the biggest commandment. We, nowadays siku za mwizi hazifiki hata hiyo 40. Losing a phone is painful but I cannot exchange it for life. Hiyo funzo iko chonjo kabisa, sioni shida hapo. Vijana wacheni wizi. Sasa ile moto mnasikianga kwa Biblia eti iko kwa shetani inakuanga hiyo tu ya mob justice kwa wizi. Hao washapatana na heli yao. Na parent raised a child to be a thief. No parent raised a child to be a thief. They just change destination after growing up. Dear God, remember watoto wa wamama wote, uwape hekima na akili za kufanya kazi, mbali sio za kuibia watu. Hapo sawa kabisa, waliobaki wasome kitu. Wachomwe tu, good work. Let thieves be killed. As long as you using two term, these incidents will multiply. Wacha watumwe teketeke juu hawataki kujituma. They were two term. Ruto shuka. Mungu tawala. We, ni siku yao imefika, mwisho huwezi fanya dhambi forever. Which souls to rest in peace. Stealing of what I have suffered to get. Sisi wenye tunanyang'anywa tunatafuta si kidogo, wadogo kama hawa wafutwe jamani. Vijana chorea crime. Crime does not pay. Sometimes when I listen to reggae music I get educated. Wenye tumewahi patwa na hii shida tunasema this is good news. Gen Z hawataki kuchoka, hawataki kustruggle, wanataka maisha matamu bila kufanya kazi. Acha wachomwe tu. If you have ever lost property or hard earned cash, you will not sympathize. Good news, no soft life for free. Wezi wapelekwe polisi, no one has the right to kill. Wakufe, wezi hawana maana. Good news, will they rest in peace as you say? That's a good job. Thieves are bad for the society. Mwizi ni mwizi. Sasa pesa ya simu ingebadilisha maisha yao, useless. This is very sad. Vijana wacheni kuibia watu. Good news. The only way to stop criminals, cause mkiwachilia polisi nao watawachilia and they'll come back to you. Saa kila mtu anaumia kupata pesa au riziki yake, so ile kidogo uko nayo shukuru na uache wizi. Mi tukipatana wacha tuuane tu, au nikupate umeiba kitu kama simu nikutume kwa, na kutuma kwa baba alive mbinguni. Hawataki kufanya kazi, they have surely reaped what they sow. The wages of sin is death. Hawa wacha tu waive bana. Nishaichapwa tao hapo Shooters GCU Infinix mbichi nikabaki nikicheka. Sahii ni hivyo cause police wanazembea. Hakuna kitu ya sad news, vijana wawache wizi ama wachomwe kabisa. So these people can't stop snatching other people's phone. So guys, what do you think? Kindly let me know at the comments.